Mtazamaji wa Nteze Media. Nteze Media ni bonge ya chombo ambacho kinakuletea mambo mengi ya michezo hapa nchini Tanzania, nje ya mpaka Tanzania. Hasa vitu ambavyo siku ya leo tumevileta kwako ni mambo mazuri kabisa. Kwanza nikukumbushe, unaweza ukapita pale kwenye YouTube channel yetu ya Nteze Media, ukasubscribe, uka comment, uka like, ukashare, mambo kama mazuri kabisa kupitia Nteze Media. Nteze Media ni yako, Nteze Media ni ya kwako. Leo ni tarehe 19 mwezi wa 12 2024 na tunaelekea mwishoni kabisa ya mwezi Disemba kuingia Januari 2025. Sasa siku hii ya leo mambo ambayo yamekiki hapo nchini Uingereza kupitia timu ya Manchester United, kupitia timu ya Manchester, wanakwambia kitu ambacho kimeshika stori kubwa pale England ni kutokana na kocha mpya Manchester United Ruben Amorim kuwaacha wachezaji wake Rashford na Alejandro Garnacho kwenye mchezo wa Man City ambao umepigwa pale weekend katika jiji la Manchester pale katika dimba la Etihad Uingereza. Sasa siku hii ya leo mchezo wa Man United dhidi ya Spurs wa EFL, mchezo ukapigwa majira ya saa 3 kamili za usiku. Kwa hiyo kitu ambacho kimeshika kasi zaidi ni historia ambazo kwa nini kocha wa Manchester United Ruben Amorim amewaacha wachezaji hawa wawili Man United, yani Alejandro Garnacho pamoja na Rashford, ambao hawa ni miongoni mwa wachezaji ambao wamefanya makubwa sana katika kikosi hicho cha Manchester United. Waandishi wa habari katika press ya jana amezungumza kwa nini aliamua kuwa drop kwenye mchezo huo wa Man City dhidi ya Manchester United, ambao ikumbukwe Man United iliibuka ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Manchester City, kwani bonge la comeback nzuri kabisa ambayo walifanya Man United. Sasa kitu ambacho amezungumza Ruben Amorim katika issue hiyo ya Rashford pamoja na Alejandro Garnacho, alisema Rashford alikuwa ni mgonjwa kwenye huo mchezo ambao alitrain vizuri kabisa siku ya nyuma yake, lakini siku ya mchezo kwa siku ya Jumapili hakufanikiwa kabisa kuingia uwanjani kwa sababu hayuko vizuri kiafya. Lakini pia Alejandro Garnacho hakuwa na nafasi katika huo mchezo wa Man United walishinda mabao 2-1, akasema ataonekana katika mchezo wa leo wa Spurs dhidi ya Manchester United. Ni kitu ambacho mkizungumza Ruben Amorim pamoja kuna stories zinasema huenda Rashford ataachwa katika kikosi cha Man United na kufunga milango na kumwachia Rashford aondoke katika msimu wa joto wa Juni 2025. Haya ni mambo ambayo amezungumza leo Ruben Amorim na waandishi wa habari pale nchini Uingereza. Kuelekea mchezo wa Man United dhidi ya Spurs utapigwa kwenye EFL Carabao Cup pale nchini Uingereza. Man United baada ya kushinda juzi dhidi ya Man City derby mabao 1-1, nadhani tutaingia kwenye pick up kubwa sana kuelekea mchezo huo. Mimi tu Hassan Nteze Simba kupitia Nteze Media, nitafute Instagram, Facebook na Twitter Nteze Media TZ, kule Facebook na Instagram ni Hassan Nteze underscore TZ. Mambo mazuri kabisa kule Instagram Hassan Nteze Junior. Ameweka vizuri kabisa. Hii ni Nteze Media, Nteze Media ni yako, Nteze Media ni ya kwako. Subscribe, comment, like. Mambo ni mazuri kabisa.